Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, asante kwa sababu umetufunika kwa uweza wako, umetufunika kwa nguvu zako mahali hapa, na kwa kila mmoja ambaye atasikiliza mafundisho haya kwa njia ya CD, neema yako ya uponyaji, nguvu yako ya uponyaji, uweza wako wa kupigana vita upande wao, pate kuwatamia kila mahali waliko. Ile nguvu ya maombi ambayo umeiachilia mahali hapa kwa neema itokayo kwenye madhabahu yako, kwa msaada wa Roho Mtakatifu, ipate kumiminika kwa nguvu, kwa uweza na ishara ndani yao na wale ambao watatusikiliza kwa njia ya CD. Bwana Yesu, pokea sifa, heshima na utukufu kwa ajili ya somo hili ambalo tunashughulikia aina mbalimbali za mauti. Nasi tunasema ya kwamba wewe ndio mpiganaji wetu hodari, wewe ni mfalme wa wafalme, wewe ndio Bwana wa mabwana. Haujawahi kushindwa na jambo lolote. Wakishindwa wanadamu, wewe unaweza. Nami ninatanguliza kutamka ushindi wa vita hii kwa kila mmoja, e Bwana, aliyeko mahali hapa na aliyeko nyumbani, katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho. Naipeleka damu yako ambayo ina uwezo wa kuingia popote, ina uwezo wa kwenda popote, iende sasa kashughulike na kupambana na falme za giza, mamlaka za giza, nguvu za giza, nguvu za kichawi, nguvu za mapepo, mamlaka na laana zao zipate kuachia watu hawa katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Baba ambaye ulisema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda sana ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Saa yako imefika, sema na watoto wako kupitia Roho Mtakatifu aliye mwalimu. Fungua akili zetu tena tupate kuelewa maandiko, na imimina damu yako kwenye neno hili, e Bwana, tunapolisoma litupe maarifa na hekima na uweza mpya utokao juu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu Kristo ninaomba na kushukuru, amen. Tukae. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya kanisa. Jitahidi sana kuongeza muda wa maombi. Weka alamu yako, amka. Angalau kila siku uweze kuomba mara 3 kwa siku au mara 2 kwa siku. Alafu hakikisha unakwenda muda wa kutosha. Jiwekee lisali moja au lisali moja na nusu. Weka na muda, soma na ule muda kwamba nimeanzia hapa, kabla sijamaliza lisali moja sitaki kukatisha yale maombi. Amen. Alafu omba kwa kusoma notes zako. Yani soma, tumia ile mistari, ongezea na mingine ambayo Roho Mtakatifu atakusaidia kuongeza, kwa sababu mauti inapoingia mahali, tusipoiondoa hali yako itakuwa mbaya. Kufika unaweza ukafika, lakini ukiwa umechoka. Unamaliza safari ukiwa umechoka, unamaliza mwendo ukiwa umechoka, kama walivyomaliza wengine. Tunatamani kumaliza kwa ushindi. Amen. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Leo ni siku yetu ya pili ya semina mahali hapa Kahama mjini. Somo letu ni kwa habari ya kushughulikia aina mbalimbali za mauti katika ulimwengu wa roho. Kushughulikia aina mbalimbali za mauti katika ulimwengu wa roho. Wale ambao hatukuanza nao jana, semina hii ni semina ya maombi ya vita. Kila mmoja hapa baada ya somo anaingia kupambana, na akienda nyumbani anapambana, akiamka anapambana. Ondoa muda wa chakula cha mchana, pambana tena. Weka nia ndani yako ya kwamba hii vita lazima iishe haraka. Amen. Maana nyepesi ya neno mauti. Mauti ni roho ya kifo. Kwenye mabano tulisema msiba.
inayokuja kuua na kuondoa uhai wa mtu, uhai wa vitu alivyo navyo, uhai wa mipango alionayo, uhai wa uchumi alionao, uhai wa mafanikio alionayo. Na jana tukaona ya kwamba mauti haiko peke yake. Kuna mauti na uharibifu. Kama mauti inaweza kuja, kuna mahali inatokea. Na mauti na uharibifu ni roho zinazotembea pamoja, zinakaa pamoja, zinafanya kazi pamoja. Lengo lao ni kuua kabla ya wakati, kabla ya wakati wa ile ndoto kutimia, mipango yako kutimia, malengo yako kutimia. Na hiyo roho ya mauti na uharibifu ina uwezo mkubwa wa kuingia ndani ya mtu, ndani ya vitu alivyo navyo, ndani ya mipango aliyonayo, ndani ya uchumi alionao, ndani ya mafanikio alionayo. Na jina la huyo mauti na uharibifu anaitwa Ibilisi Shetani. Jina la huyo mauti na uharibifu anaitwa Ibilisi Shetani. Hafanyi kazi peke yake, anafanya kazi na wachawi, anafanya kazi na waganga, anafanya kazi na washirikina, anafanya kazi na wapiga ramli, anafanya kazi na watu wanaokuchukia bila sababu, wasiokupenda bila sababu, wanakukasirikia tu bila sababu. Lakini lazima kuna aina fulani ya wivu uko kule ndani. Wanafanya kazi na mapepo, nguvu za giza, falme na mamlaka, majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Ndiyo maana na kuamsisitiza sana, ongeza muda wa kuomba, ongeza muda wa kupambana, hofu weka pembeni, vaa ujasiri, pigania uhai wako, pambania uhai wako na wale ambao una mzigo nao, na wale ambao unawaombea. Haleluya! Ongeza muda wa kuomba, punguza muda wa kuongea, punguza marafiki wabaya, ongeza urafiki wako na Yesu, ongeza urafiki wako na maombi. Maombi awe ni rafiki wa kwanza. Amen. Hatujui muda wako wa kuingia ulijulikana muda unazaliwa, lakini muda wa kuondoka haujulikani. Kwa huo muda mchache ambao umebaki mbele yako, ng'ang'ana na huo. Kwa ni lazima kuna baadhi ya mambo tuyaache ili tutumie muda mrefu sana kuomba. Haleluya, haleluya. Alafu pia ongeza mikesha ya lazima. Mikesha ya lazima. Kila inapofika Ijumaa, tafutaneni wawili watatu, jitengeni mahali. Hatutoki hapa mchana na usiku. Tunakuja kutawanyika Jumapili asubuhi. Tukiingia kanisani ndio tumetawanyika. Tukienda na mikesha hiyo mfululizo, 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 kila wiki, kila wiki, kila wiki, kila wiki, shetani wa aina hii hakai hilo eneo. Biblia inasema chochea moto, chochea moto wa madhabahu, chochea moto wa madhabahu, chochea moto wa madhabahu. Pika mpaka lile jambo linaiva. Haleluya, haleluya, haleluya. Mauti ina uwezo wa kuingia ndani ya mtu, ndani ya vitu tulivyo navyo, ndani ya uchumi ulio nao, ndani ya mipango ulio nayo, ndani ya mafanikio ulio nayo. Na mauti ni shetani mwenyewe. Mahali tunaposema ameingia, ameingia na ufalme wake, ameingia na majeshi yake, ameingia na watendakazi wake. Na hawafanani walivyokaa. Kuna mahali wanajiwekeza vizuri kwa ngome zao. Hapa unahitaji muda kidogo. Piga leo, piga tena, piga tena, piga tena, pambana, pambana, pambana. Baada ya muda wanasema hapa hatuwezi kukaa tena, hatuwezi kumchezea tena. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Kitabu cha Ayubu, Ayubu sura ile ya 28 mstari wa 22 na wa 23. Kitabu kile cha Ayubu 28 mstari wa 22 na wa 23. Huu mstari tutausoma sana mara kwa mara, mara kwa mara. Ayubu 28 mstari wa 22 na wa 23. Tazama ubao wa mwalimu, alafu tutasoma wote kwa pamoja kwa sauti yenye ushindi. Amen. Tuanze kusoma. Uharibifu na mauti husema, tumesikia habari zake kwa masikio yetu. Rudia tena. Uharibifu na mauti husema, tumesikia habari zake kwa masikio yetu. Mstari wa 22, Mungu ndiye aijuae njia yake, naye anajua mahali pake. Uharibifu na mauti husema. Jana nimeongea sana hapo, siwezi kuparudia. Uharibifu na mauti husema katika ulimwengu wa roho, tumesikia habari zake kwa masikio yetu. Na nikasisitiza sana, kaa andika kila kitu ulicho nacho, ili unapokuwa unamshughulikia na mistari tunayokupa, omba kwa kusoma ulichoandika. Haleluya, haleluya. Omba kwa kusoma ulichoandika. Ombea watoto wako, andika kila kitu walicho nacho. Ombea kaka, ombea dada. Yaani unapomwombea kaka, ombea na vitu vyake. Unapomwombea dada, ombea na vitu vyake. Unapomwombea baba, unamwombea mama, ombea na vitu vyake, kwa sababu katika ulimwengu wa roho, mauti ambaye ni shetani ana habari zote za maisha yake, ana taarifa zote. Mauti na uharibifu wanazo njia, wana malango, wana makao yao, wana mahali pao pa kukaa, wana mahali pao pa kujificha. Kitabu cha Waebrania, Waebrania sura ile ya pili mstari wa 14 na wa 15. Mauti ina mahali inapokaa, kuna mahali inapatikana. Waebrania sura ile ya pili mstari wa 14 na wa 15. Kitabu cha Waebrania sura ile ya pili mstari wa 14 na wa 15. Biblia inasema, basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu ya mauti, yaani Ibilisi. Mwenye nguvu ya mauti, mwenye jina la mauti anaitwa Ibilisi, Shetani. Anazo nguvu za mauti. Akitenda kazi na wachawi, wale wachawi amewapa yeye zile nguvu za mauti. Mauti ni roho ya kifo, kwenye mabano msiba, inayokuja kuua na kuondoa uhai wa mtu, uhai wa vitu, uhai wa uchumi, uhai wa mipango. Anazo nguvu. Kama mauti inatenda kazi na mapepo, yale mapepo yanazo nguvu za mauti. Inafanya kazi na mashetani, mashetani yanazo zile nguvu za mauti, kwa sababu ni tabia ya baba yao, ndivyo sifa ya baba yao ilivyo. Na kuna wakati Biblia inasema shetani ni mwizi. Akija huwa hatujui tu anakotokea. Akija anaua, anachinja, anaiba na kuharibu. Kwa hiyo popote mauti ilipo, tegemea kuona na mambo mengine: uharibifu, kuchinja, kuua na kuiba. Kwa hiyo ile roho ya mauti na uharibifu, kuna mambo mengine inafanya. Ghafla utaona watu wana hali ya kuibiwa. Kwa nini? Hawataki ufike. Na kwa habari ya kuiba, hana mipaka ya kuiba. Anaweza akaiba na watu, anaiba na mtu, anaiba na vitu. Anaweza akaiba vitu vingi sana kwa yule mtu. Akija anaua, anachinja, anaiba, anaharibu. Kwa hiyo roho ya mauti ambayo ni shetani mwenyewe, Kuna mambo inafanya kazi zake kwenye maisha ya watoto wa Mungu. Ndio maana nasisitiza, punguza mambo, ongeza muda wa kuomba zaidi, ili maisha yako yawe yanaishi maisha yenye upako, maisha yenye nguvu za maombi. Ukiingia kuomba uwe na maombi ambayo hayachoki choki, usichoke njiani. Kama umeamka kuomba na ulipoingia kuomba ukaanza kusinzia, isikusumbue. Nyanyuka, usiombe umekaa, usiombe umepiga magoti, omba unatembea. Tembea, jing'ang'anize tu, endelea kutembea. Endelea kutembea. Kama mistari ya kibibilia inachelewa kuja, wewe tu sema kwa damu ya Yesu navunja nguvu ya mauti. Ongea hilo hilo neno lisali zima, sema amen. Hilo hilo moja, navunja nguvu ya mauti ya uchawi, nguvu ya mauti ya uganga kwa damu ya Yesu. Navunja kwa baba, navunja kwenye familia, navunja kwenye ndoa, mahali ilipokaa. Yaani wewe nenda unatamka, hata kama ni maneno mawili, yana nguvu katika ulimwengu wa roho. Mbona wao hawachoki? Kwa hiyo hata kama umeamka unaomba umechoka, isikusumbue. Ukisinzia, wakikusinzisha sawa. Ukiamka sema katika jina la Yesu. Yaani usiairishe. Wewe endelea tu, endelea tu. Fua unaomba, pika unaomba, chemsha unaomba, piga pasi unaomba. Haleluya. Haleluya. Hey, yani hakikisha maisha yako yanatamka damu ya Yesu, jina la Yesu, damu ya Yesu, jina la Yesu, alafu jiongeze. Uwe na maombi ya kujiongeza. Haleluya, haleluya. Biblia inasema mwenye nguvu za mauti anaitwa Ibilisi. Na mstari wa 15 unasema awaache huru wale ambao maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Kuachwa huru, kuachiliwa ili uwe huru. Mauti inapokuwepo, kuna mambo huwa yanaanza kuonekana kwa mtu, hana furaha, hana amani, anaishi maisha ya ukiwa, anaishi maisha ya kukata tamaa. Kila mara unaongea lugha za kuondoka ondoka duniani, ujue mauti iko hapo. Wamekuchosha. Kwa sababu walikuchosha, na wewe fanya maombi ya kuwachosha. Amen. Amen. Walifanya mambo ya kuharibu kwako, na wewe fanya maombi ya kuharibu vya kwao. Wamefanya maombi ya kuua, na wewe fanya maombi ya kuua vya kwao. Si Biblia huwa inasema usimwache mwanamke mchawi aishi? Au nyie hamjui maandiko? Ukiwa unapigana naye usimwache aishi, sababu yeye anapokuja kwako amekuja kuondoa kabisa uhai wa maisha ya mtu. Kama ndiyo nia yao na lengo lao, na wewe fanya maombi ya kumaanisha. Haleluya, haleluya waombaji, haleluya tena. Leo tutaangalia kwa sehemu uhalali wa roho ya mauti na uharibifu. Uhalali wa roho ya mauti na uharibifu. Unaweza ukawa na maswali, kwa nini niandamwe? Kwa nini mimi tu? Kwa nini wanishughulikie namna hii? Kwa nini wanitaabishe namna hii? Wana uhalali. Mauti haiji tu, haikutesi tu, haiwezi kuua tu. Mauti iliyopangwa, iliyotengenezwa, lazima ipate njia ya uhalali, ipate mlango wa uhalali, inakaa kihalali kabisa. Uhalali wa kwanza, waliotenda au wanaendelea kutenda dhambi ya uzinzi. Andika hivyo hivyo, dhambi ya uzinzi, uasherati, ukahaba, umalaya, uzinzi wa aina zote, pamoja na wale wanaoishi bila ndoa ya Kikristo. Hao nao ni wazinzi wazoefu, wanazini kila siku, mara kwa mara, mara nyingi nyingi. Yaani sina lugha nyingine zaidi ya hiyo niliyokupa. Hata usiposema amina, nitasema mwenyewe amina. Kwa hiyo mfunge ndoa, Za Kikristo, sio za kimila, sio za kiserikali, sio kubebana, sio kuishi tu. Hilo kundi toka kwa jina la Yesu. Unaweza ukajiuliza sana, mauti inanisumbuaje? Yaani kaka moja nilimwambia usipofunga ndoa hii mauti haiwezi kuondoka kwako. Huu ugonjwa huwezi kuondoka kwa sababu una uhalali. Shida hii haiwezi kuondoka kwa sababu ina uhalali. Mapepo haya hayawezi kuondoka kwa sababu yana uhalali. Vifungo hivi haviwezi kuondoka kwa sababu vina uhalali. Sasa sio somo nalotaka kuliachilia, maana nikianzaga hili somo huwa simalizi, lazima nipewe wiki hizi mbili, hizo ni siku 16. Kwa napaacha, ila tu jua nimeongea, nakupa mstari. Kitabu cha Methali, Methali sura ile ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 10, lakini nitasoma mistari minne mitano ya mwanzo. Methali sura ile ya 5 mstari ule wa kwanza. Nia yangu usome wewe mpaka mstari wa 10, lakini mimi nitaishia mstari wa 5. Biblia inasema, mwanangu, sikiliza hekima yangu, tega sikio lako uzisikie akili zangu. Mstari wa 2, upate kuilinda busara na midomo yako yahifadhi maarifa. Maana midomo ya malaya, midomo ya wazinzi, midomo ya waasherati hudondoza asali. Kinywa chake ni laini kuliko mafuta. Yaani akiwa anaongea maneno yake ni mazuri sana. Aha. Lakini mwisho wake ni mchungu kuliko pakanga, ni mkali kama upanga wenye makali kuwili. Miguu yake, hapa ndo napatafuta, tusome wote. Miguu yake inatelemkia mauti, hatua zake zinashikamana na kuzimu. Biblia hapa imeongeza mauti na kuzimu. Kadri watu wanavyoendelea na uzinzi, angalia vita hii. Usifikiri kwanza, usifikiri kuzimu ni lugha nyepesi. Kuzimu sio lugha nyepesi, ni pana sana. Kuna mahali nilifundisha habari tu ya wazinzi ambao wamekamatwa na malango ya kuzimu. Nilitumia siku 5 bila kumaliza, na kila siku nilikuwa naongea masaa 2. Adui anapokaa mahali ana uhalali, miguu yao inateremkia mauti, kwa sababu mauti inazo njia. Njia yake ni dhambi ya uzinzi. Mahali ilipokaa imejificha kwenye miguu, lakini imekuletea na mwaliko mwingine wa malango ya kuzimu, ambayo ni makao makuu ya kiti cha enzi cha Lucifer. Wachawi wanaingia na kutoka kama kwao. Cheki hiyo nguvu inavyokuandama. Washirikina wanaingia na kutoka kama kwao. Kaa mbali na dhambi ya uzinzi. Kama huwa mnaonywa hamsikii, sikia hata hii sauti kwa sehemu. Acha. Dhambi hii ni tamu sana kwa kitambo. Mwisho wako miguu yako inateremkia mauti, hatua zako zinashikamana na kuzimu, manake uchomoki. Kuchomoka unahitaji toba, na si toba tu, toba ambayo baada ya toba hii unaichukia dhambi hii, unaikataa na hauitendi tena. Usiitende tena. Kama una huyo mpenzi, mwambie sikutaki kuanzia leo, ondoka kwenye maisha yangu, la sivyo mauti itakutesa sana. Naiona kwenye miguu ya wazinzi magonjwa ya mauti yasiyopona. Hatua zako zote zina mauti mbele. Hatua maana yake kila unapojaribu kufanya jambo lenye mafanikio mbele yako linakufa. Kwa nini? Hatua zako kwenye miguu na muona mauti, na hatua zako zimeshikwa na kuzimu. Kaa mbali. Kama huwa unaonywa, kaa mbali. Kuna wakati Biblia inasema aonywaye mara nyingi akishupaza shingo yake atavunjika, wala hatapata dawa. Kuna wakati Biblia inasema mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi kataa. Lakini kuna wakati Biblia inasema ikimbieni zinaa. Dhambi ya zinaa sio ya kuzungumza, yani hakuna mazungumzo kwenye uzinzi, hakuna mazungumzo kwenye ukahaba, hakuna mazungumzo kwenye umalaya. Na dhambi hii huwa iko kama sumaku, ukiipa nafasi ya mazungumzo unakamatwa.
Ndio maana Biblia imeongea lugha moja tu, kimbia, run, block namba yake, mfungie milango yote unayoweza kumfungia, alafu muamini Yesu, atakupa mume mzuri, atakupa mke mzuri. Amini Yesu. Nyumbani kwa Baba, bado nyumbani kwenye madhabahu ya Mungu wapo watu. Sasa kwa nini shetani anapenda watu wapite kwenye hii njia? Anatafuta mauti hii nimwekee nani? Nikakae wapi? Nikae wapi na mapepo yangu? Nikae wapi na wachawi wangu? Yaani hawa wachawi nimpelekee nani? Waganga hawa nimpelekee nani? Haya mapepo nimpelekee nani? Hii kuzimu imtese nani? Ndio maana anasukuma watu wengi kupita kwenye huu mlango. Huu mlango ni mbaya sana. Light ungelijua usingepita hii kona. Kimbieni zinaa. Dhambi zote azitendazo mwanadamu ziko nje ya mwili wake, ila afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake. Tumwamini Yesu, atanirudisha tena Kahama. Shetani ana uhalali. Iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia ya mauti. Utaona uko sawa, hauko sawa. Endelea tu, hauko sawa. Subiri ugonjwa wa mauti utakapokushikilia bila kutoka, ndio utajua hii dhambi sio rafiki. Huyu sio rafiki, huyu ni mtu mbaya sana. Rafiki mzuri ni Yesu. Rafiki mzuri ni neno la uzima. Rafiki mzuri ni Biblia. Huyu ndio rafiki mzuri huyu. Kaa uweponi mwa Mungu. Acha kuangalia vitu ambavyo havina maana. Acha kusikiliza vitu ambavyo havina maana. Acha kuzungumza na watu wenye mambo haya. Hakuna utakakofika, utaishia kwenye mauti. Utakatisha maisha yako. Yaani utaishi maisha yasiyokuwa na furaha. Fuatilieni wazinzi wengi wanaishi bila furaha. Hana furaha. Uitoe wapi? Mauti iko hapa. Kuzimu iko hapa. Huo nao ni uhalali. Uhalali wa pili, utoaji wa mimba. Aliyempa mimba na aliyetoa mimba wote wana vifungu vya kufanana. Yaani sio tu aliyetoa na aliyempa. Yaani kosa lako, kwa nini ulimpa? Kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ile ya 4. Nitasoma kwa haraka kidogo kuanzia mstari wa 6 mpaka wa 14. Mwanzo sura ile ya 4 kuanzia mstari wa 6. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali? Usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, lakini yapasa uishinde. Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikawa walipokuwapo uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye akamuua. Yaani wale waliotoa mimba ni wauaji. Ndani mwako kuna roho ya mauaji. Na unapoishughulikia, ishughulikie sana kwenye tumbo la uzazi. Tumbo la uzazi lisipoondolewa ile roho ya mauti, ile mauti bado ina uhalali wa kuua watoto. Ndio maana unashangaa kwa nini watoa mimba wengi, aliyempa mimba na aliyetoa, mauti inashambulia sana watoto wao. Chunga sana ulichofanya. Usione anateseka huyu mtoto, angalia uhalali wa ile dhambi nyuma yake. Sasa ni bora mkawawahi mapema. Atatembea na hiyo roho, hawezi kufika mbali. Hawezi kufika mbali. Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikawa alipokuwapo uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye akamuua. Mauaji ya kikatili, mauaji yenye unyama, mauaji yasiyo na huruma. Ndio maana mauti inapoingia kuna wakati inawaua bila huruma. Ukiua utakufa bila huruma, utakufa kikatili, kimya kimya kama ulivyomuondoa kimya kimya. Usifikiri naongea lugha nyepesi, naongea lugha ngumu ngumu. Ndio maana nawaambia acheni uzinzi, acheni uzinzi. Unatoa tu mimba, umeshaua wangapi? Wewe ni muuaji katika ulimwengu wa roho, na ulimwengu wa mwili unakutambua wewe ni muuaji. Ndio maana kwa nini shetani anaua kila kitu ulicho nacho. Mstari wa 9, Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema sijui, kwani mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Akasema umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi, eneo ambalo huyu mtu alitoa mimba, alifanyia mauaji. Ile kumbukumbu inabaki kwenye nchi. Angalieni mpambano unavyokuwa mkubwa, mzito. Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake. Ipokee damu ya ndugu yako, damu ya mtoto wako kwa mkono wako. Utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake. Utakuwa mtoro na mtu asiye na makao duniani, hali ya kukataliwa hiyo. Kaini akamwambia Bwana, adhabu yangu imekuwa kubwa, haichukuliki. Tazama, umenifukuza leo katika uso wa ardhi, nitasitirika mbali na uso wako, nami nitakuwa mtoro na mtu asiye na kikao na makao duniani. Hata itakuwa ninapopatafuta ni hapa, hata itakuwa kila anionaye ataniua. Ulifanya mara moja, shetani alichofanya, kila akuonaye atakuua, atahakikisha amekusukumia na kukuletea wauaji kila kona. Yaani ukimbii, hata ukimbie nchi, wauaji wako pale pale. Ndio maana wengi sana mnashangaa, kwa nini unaandamwa na watu kukuua? Kwa sababu ndani yako tayari mauti ilishaingia. Tayari ulishaipa uhalali. Ulishaipa uhalali. Na wakati mnaokoka ni kweli mlitubu, lakini hamkushughulikia madhara ya ile dhambi, matokeo ya ile dhambi. Ulipaswa ushughulike sana, ushughulike vizuri. Uhalali wa tatu, kuabudu miungu. Familia zenye historia ya miungu nyumbani, kuabudu miungu nyumbani. Miungu ni mizimu, ni mizimu. Kama tunatokea kwenye familia za aina hii, hapa na penyewe pana mauti. Pana mauti hapa, pana njia ya mauti. Shetani ana uhalali na ile familia, ana uhalali na watoto na wajukuu, ana uhalali kwenye ule mji, ana uhalali kwenye ule ukoo. Kitabu cha Yeremia, Yeremia sura ile ya 16. Yeremia sura ile ya 16 mstari wa kwanza mpaka wa 13. Yeremia 16 mstari wa kwanza mpaka wa 13. Tazama ubao mwalimu, alafu tusome kwa pamoja. Tuanze kusoma. Tena neno la Bwana likanijia kusema, wewe hutaoa mke wala hutakuwa na wana wala binti mahali hapa. Maana Bwana asema hivi kuhusu habari za wana na kuhusu habari za binti wazaliwao mahali hapa, na kuhusu habari za mama zao waliowazaa, na kuhusu habari za baba zao waliowazaa katika nchi hii, watakufa kwa maradhi mabaya. Rudia tena, watakufa kwa maradhi mabaya. Rudia tena, watakufa kwa maradhi mabaya. Hawataliliwa wala hawatazikwa, watakuwa kama samadi juu ya uso wa nchi, nao wataangamizwa kwa upanga na kwa njaa, na mizoga yao itakuwa chakula cha ndege wa angani na wanyama wa nchi. Maana Bwana asema hivi, usiingie ndani ya nyumba yenye matanga, wala usiende kuwaombolezea wala kuwalilia, maana nimewaondolea watu hawa amani yangu, asema Bwana, hata fadhili zangu na rehema zangu. Wakubwa kwa wadogo wote pia watakufa katika nchi. Kumbuka, watakufa vifo vya maradhi mabaya, usisahau. Tuko sawa? Weka pause kidogo, andika vifo vya maradhi mabaya. Vifo vya maradhi mabaya. Habari za wana, hao ni watoto wa kiume waliozaliwa kwenye ile familia. Habari za mabinti ni watoto wa kike. Habari za mama zao waliowazaa, mama waliowazaa, kuna baba zao waliowazaa. Alafu ameendelea kusema wakubwa kwa wadogo pia watakufa katika nchi hii, Hawatazikwa wala hawataliliwa wala kujikatakata kwa ajili yao wala kujinyoa kwa ajili yao. Endelea. Wala watu hawatamega mkate kwa ajili yao wakati wa kuomboleza, ili kuwafariji kwa ajili yao waliokufa. Wala watu hawatawapa kikombe cha faraja wanywe kwa ajili ya baba yao au mama yao wale waliokufa. Endelea. Wala msiingie ndani katika nyumba yenye karamu kuketi pamoja nao na kula na kunywa. Maana Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli asema hivi, mimi mbele ya macho yenu katika siku zenu nitaikomesha sauti ya furaha, sauti ya kicheko mahali hapa, sauti ya bwana harusi na sauti ya bibi harusi. Mamiungu ni mabaya sana. Tena itakuwa utakapowaonyesha watu hawa maneno hayo yote. Subiri kidogo, tusome wote mstari wa 10. Tena itakuwa utakapowaonyesha watu hawa maneno haya yote, nao wakakwambia, mbona Bwana amenena juu yetu mabaya haya makuu? Uovu wetu ni uovu gani? Na dhambi yetu tuliyomtenda Bwana Mungu wetu ni nini? Ndipo utawaambia, ongeza sauti, ndipo utawaambia ni kwa sababu baba zenu wameniacha mimi, asema Bwana, na kuwafuata miungu mingine na kuwatumikia na kuwaabudu, wakaniacha mimi, wasishike torati. Subiri kidogo. Sababu yake ni baba zetu wameniacha mimi, baba zenu waliniacha mimi. Yaani ni baba aliyemwacha Mungu, asema Bwana, akafuata miungu mingine, sawa, na kuwatumikia, sawa, na kuwaabudu, sawa, wakaniacha mimi, wasishike torati. Yaani Yeremia aliambiwa hivi, nenda kawaambie hao watu haya maneno, lakini watakuuliza kwa nini Mungu amezungumza juu yetu maneno magumu namna hii, ubaya mwingi namna hii? Dhambi yetu ni nini Yeremia? Uovu wetu ni nini Yeremia? Yeremia akaambiwa waambie hivi, hivi vifo vya maradhi mabaya ni kwa sababu wameiabudu miungu. Haya, sasa nirudi nyuma sasa. Nenda kwenye familia zenye miungu, angalia vile vifo. Ni vifo vya maradhi mabaya. Swali la pili, je, tuendelee na hiyo mauti? Tuendelee na hiyo mauti? Mbona imeendelea tangu mababu na mababu, kizazi cha kwanza, kizazi cha pili, kizazi cha tatu, kizazi cha nne. Tena Biblia inasema mama zao waliowazaa. Sikiliza kidogo, huyu mama kaolewa mji huu, ila alikuta kwenye ule ukoo huo wanaabudu miungu. Sasa kosa la aliyeolewa liko wapi? Alipoolewa akawa mwili mmoja na aliyemuoa, ambaye mababu na mabibi kwenye ile familia kuna miungu kwao, na yeye hapo hapo muda huo huo kifo cha maradhi mabaya kinaingia ndani mwake. Usipoomba utamlaumu nani? Ni Biblia. Katika mlango mkubwa ambao unakamata watu wengi ni miungu. Ni miungu. Eti tukaolewa mji ule na yule baba alioa ule mji wenye miungu, na yeye anapata vifo vya maradhi mabaya. Namna ya kuviondoa, kaa chini, andika, ukoo huu unakufa kwa vifo vya maradhi mabaya vya aina gani? Kama ni kisukari cha kurithi, kama ni kansa, kama ni ajali, aina gani ya magonjwa unayaona kwenye familia, yaandike chini. Ukimaliza baada ya toba, zungumza na mauti, kwa sababu inasikia. Iambie hivi, nimeshafanya toba kwa habari ya miungu, kuanzia leo sitakufa kwa maradhi mabaya yanayotokana na ibada za miungu iliyoabudiwa na baba na babu na bibi na mashangazi wa ukoo huu. Mimi nakataa kwa damu ya Yesu. Mwingine akaniambia, mwalimu, nimeolewa ukoo ambao huwa wanakufa kwa visukari. Nimezaa mtoto mchanga ana ugonjwa wa kisukari. Yaani ugonjwa wa babu, kazaa mtoto wa kike ana ugonjwa wa babu. Mwingine akaniambia, mwalimu, nimeolewa ukoo ambao kuna sikoseli ya vizazi na vizazi, akazaa mtoto ana sikoseli ya mama mkwe.
Unajua kuna wakati huwa nawaambia watu hivi, haya mambo ya kwenye familia sio ya kupuuzia. Muwe mnaandika historia za familia, mnaziweka kando. Yale mambo yote mabaya, yani haijalishi yakoje, nenda tu unaandika, baba mkubwa ana hili, huyu babu alikuwa na hili. Nenda unaandika, hata kama utakuwa na peji 14, 15. Ukimaliza tafuta maombi ya kufunga, sukuma damu ya Yesu kwenye hiyo historia. Ukimaliza ipeleke msalabani, futa. Futa. Biblia inasema pale msalabani kwa damu ya Yesu mashtaka yaliondolewa. Peleka mashtaka kwenye ule msalaba, zungumza na yale mambo, iambie miungu msikie, vifo vya maradhi mabaya msikie. Leo hii na wapeleka msalabani katika damu ya Yesu. Ndio utaanza kuona watu wanapona. Na vifo vinavyotokana na miungu. Kunywa dawa zote, nenda India rudi, ugonjwa uko pale pale. Nenda Dar es Salaam rudi, ugonjwa uko pale pale. Magonjwa sugu mpaka watu wanasema haya ni magonjwa ya kwetu. Hakuna magonjwa ya kwetu. Kama Biblia inasema Yesu alikuja duniani ili tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Sasa wewe zubaa, huchangamki kuomba, unasubiri kuombea watu. Nani atatuondolea haya? Familia zenye miungu, unisikilize tena, kuna vifo vya maradhi mabaya. Watoto wa kike waliozaliwa, watoto wa kiume waliozaliwa, mama zao waliowazaa, baba zao waliowazaa, wakubwa kwa wadogo. Andikeni yale maradhi mabaya, andikeni magonjwa mabaya, anza kuyakataa. Simama kwa niaba ya watoto wako, kataa. Simama kwa niaba ya mume wako, kataa. Simama kwa niaba ya mke wako, kataa. Simama kwa niaba ya baba yako, kataa. Simama kwa niaba ya mama yako, kataa. Vifo vya maradhi mabaya vinachukua pesa nyingi sana. Yaani mpaka tunachanga wote na bado waponi, anakufa marehemu, anatuacha na madeni. Yaani tunalipa madeni ya mtu aliyeisha kufa. Ndio vifo vya maradhi mabaya vilivyo. Na roho ya mauti na uharibifu ikimaliza kuua, kama haikushughulikiwa inabaki. Ndio maana mnaona alikufa, imemwingia mtu mwingine, imehamia tu kwa mtu mwingine. Inategemea tu yamempenda nani muda huo, nani ana milango mingi ya kuingilia, nani ana milango mingi ya kupitishia haya mambo, wanaingia. Tunabaki ni mateso tu, kansa, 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 figo, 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 sukari, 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 macho, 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 pressure, pressure, pressure. Yanaendelea tu, yanaendelea tu, makansa ya kila aina. Namna ya kuyaondoa, andika chini. Hii familia huwa inakufa kwa vifo vya magonjwa gani? Maradhi gani yako huku? Tena ni mabaya, sio mazuri. Huo ni uhalali wa tatu. Uhalali wa nne, familia au makabila au ukoo zenye historia ya mauaji ndani yao, yani wanauana. Hatuna wa kumlaumu, weka lawama pembeni, beba moyo wa toba. Familia zenye historia ya kujinyonga, kunywa sumu, kujiua. Hapa kuna njia za mauti, kuna mlango wa mauti. Sasa hizi roho zikimaliza kuua na kuharibu zinabaki. Muhusika anaenda, zile roho zinabaki, zinaingia mtu mwingine. Unasikia na fulani na fulani na yeye tumemkuta anataka kujiua, na fulani na yeye kabeba sumu. Rudi nyuma utaikuta. Huo mlango ni mbaya sana, ushughulika nao, shughulika nayo. Mauti ni roho ya kifo inayokuja kuua na kuuondoa uhai wa mtu, uhai wa vitu vyake, uhai wa mambo aliyo nayo. Ina uwezo wa kuingia ndani ya mtu, ndani ya vitu, mipango aliyo nayo, uchumi alio nao, mafanikio aliyo nayo. Imekuja kuua kabla ya wakati. Mbele yako kuna kitu kizuri sana cha Mungu, lakini mauti. Lakini mauti. Hauzuiliwi kuoa au kuolewa miji ya aina hii. Unaruhusiwa kabisa. Kifuatacho, simama mahali palipobomoka katika ulimwengu wa roho, Kwa haki ya damu ya Yesu Kristo, utazame msalaba utakupa ushindi. Mume nampenda, mke nampenda, nitaendelea kuomba bila kukata tamaa. Sasa usiombe sema haya ni usu, subiri. Subiri, ukiolewa unakuwa mwili mmoja, pamoja na laana na vifungo na mateso na kila kitu alicho nacho. Kama akikung'olewa, ukishaolewa unaunganishwa na kila kitu kilichopo kwenye ile familia. Kwenye ile familia. Omba bila kukata tamaa. Lawama weka pembeni. Amen. Walali watano. Walali watano, chuki. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 3 mstari wa 15. Chuki. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 3 mstari wa 15. Chuki inaambatana na mambo yafuatayo: wivu, magomvi yasiyoisha, hasira zenye hasara. Naongea na familia hapa, naongea na watu hapa, sema amen yenye uhai. Chuki, magomvi, hasira, kutokusamehe ni njia ya mauti na ni mlango wa mauti. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 15. Angalia ubao wa mwalimu alafu tusome. Tusome. Kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji. Rudia tena. Kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji. Rudia tena. Kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji. Weka pause kidogo. Kila amchukiaye mke wake, mama yake, baba yake, mume wake ni muuaji. Watoto wake ni muuaji. Unaona chuki ilivyo? Muda unatengeneza chuki, ugomvi, hasira, huwezi kusamehe, mauti inachukua nafasi. Ndio maana fuatilieni familia zenye chuki ya namna hii, wanauana mchana na usiku. Yuko tayari ya kuendea kwa mganga aondoe uhai wako kabisa. Amchukiaye mkewe, amchukiaye mumewe, ataua. Ataua. Usipoingia kuomba mtashangaa. Na vita hii ni kali, si ndogo, kwa sababu mauti, shetani haingii peke yake, anaingia na wingi wa wachawi, wingi wa waganga, wingi wa washirikina, wingi wa mapepo, wingi wa mashetani. Mahali palipo na chuki, kwenye vikundi vya kwaya, kwenye mitaa, kazini, ofisini, popote palipo na chuki pana mauaji. Nanyi mnajua ya kuwa kila muuaji hana uzima wa milele ukaao ndani yake. Narudia tena, yeyote aliye na chuki na wivu, hasira, mgomvi, muuaji yeyote, sio mimi, ni neno la uzima. Muuaji hana uzima wa milele ukaao ndani yake. Hakuna uzima mule ndani. Na shetani anapenda sana haya mambo, kwamba nikiwapandikizia chuki naanza kuua, napata nafasi, napata mlango wa kuua. Uzima unaondoka, kila siku anapambana kuua kila kitu ulicho nacho. Fuatilieni wenye chuki wengi, mchana na usiku anapambana kuua ulicho nacho, anapambana kukuua tu kwa njia nyingi, kwa mipango mingi mibaya. Kwa jina la Yesu ashindwe kuanzia sasa. Lakini kwa sababu mauti inasikia, tunao uwezo wa kuiondoa ndani yao kabisa. Mtoto nampenda, mke nampenda, mume nampenda, baba nampenda, wazazi nawapenda. Iondoeni ile roho kule ndani. Tukisha simama na damu ya Yesu, tukafanya toba kwa ajili yetu na kwa ajili yao, tuna uhalali wa kuiambia ondoka kabisa. Fuatilieni kwaya kwenye vikundi ambavyo vina chuki, Angalia maisha yanavyoenda, yanakufa, ndoa zinakufa, uchumi unakufa, kwaya zinakufa, fellowship inakufa, uhusiano uliokuwa ndani mwao unakufa, upendo unakufa, vitu vingi vinakufa, ushirikiano unakufa, majungu yasiyoisha. Tutawasuluhisha mpaka lini? Kumbe li shetani limeshaingia kule ndani, limekaa na watu wake. Laiti Mungu angelikupa macho ya kuona, ungeona kumbe kwenye haya mauaji ya chuki wachawi wapo, waganga wapo, washirikina wapo. Usingeomba kizembe, ungeomba kwa nguvu. Amen. Haleluya, haleluya. Uhalali wa tano, uongo. Wa sita, uhalali wa sita, uongo. Uongo. Hivi huwa mnajua maana ya uongo? Uongo ni maneno yasiyo na ukweli, wadanganyifu, kudanganya, yani hawezi kuacha. Yohana sura ya 8 mstari wa 44. Na mara nyingi kwenye roho ya uongo, yani ukiwa unamsikiliza muongo, unajua muongo ni kama tapeli. Mtapeli muongo. Yohana sura ya 8 mstari wa 44. Kusema maneno yasiyo na ukweli ndani yake. Jamani waongo, acheni uongo. Uongo ni mbaya. Ngoja tuone kwanza kibibilia. Haya, tuanze kusoma. Tusome. Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi. Rudia tena. Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mzipendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe. Mnawaona waongo? Waongo huwa wanasema yaliyo ya kwao. Ni muongo sana, husema yaliyo ya kwake. Lakini pia kwenye dhambi ya uzinzi huwa uongo unaingia. Wazinzi wengi nao ni waongo, na uongo wao ni daraja la kwanza, sio second class, first class. Yaani akiwa anakuambia ni wewe tu, kumbe mko sita, sio yeye. Shetani yumo mule ndani. Muongo huwa anaongea yale mambo ya shetani. Waongo sana. Kumbe kadi unavyosema uongo, mauti inapata nafasi. Angalia kwamba nilisema tu uongo, biashara zimekufa. Nimesema tu uongo, mahusiano yakafa. Nimesema tu uongo, macho yakafa. Nimesema tu uongo, figo zikafeli. Usifikiri shetani atanyamaza, atatafuta kitu gani cha kuua ndani ya yule mtu. Kitu gani cha kuua ndani ya yule mtu. Husema haya, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna iliyo kweli ndani yake. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni muongo na baba wa uongo. Kumbe uongo una baba. Wewe ni baba wa uongo. Sasa usione tu ni muongo. Dhambi hii ikiingia ndani ya mume, ndani ya mke, ndani ya watoto, anaongea uongo tu, kumbe mauti inazidi kuchukua nafasi. Njia za mauti zinachukua nafasi. Waganga na wachawi wanachukua nafasi. Baada ya muda utashangaa, alianza tu kusema uongo, angalia saizi hali aliyo nayo. Kumbukeni kuna magonjwa ya mauti ambayo hayasikiagi dawa mpaka toba isimame, mpaka damu ya Yesu isimame. Kama huwa unasema uongo, mwe mnaangalia sana mauti inaingilia wapi. Usione naongea haya. Shetani amewekeza sana, we hujawekeza kwenye kuomba. Na unapokuwa unatubu, jitahidi kuacha. Ombea ulimi wako, ombea nafsi yako, kataa ule uongo kwa damu ya Yesu. Nenda unakataa, nenda unakataa pepo la uongo. Nenda unalisemesha, wewe uongo toka ndani yangu, sikutaki kuanzia leo, katika damu ya Yesu. Mahali ulipokaa naweka damu ya Yesu. Sitaki kusema uongo. Jizoezeni kujiombea. Sio kwamba wewe unapenda. Shetani anachotafuta mauaji haya ni muue kwa njia ipi?
Usifikiri kwamba anatafuta mtoto aseme uongo, anatafuta mauti ingie ndani ya mtoto, mauti ingie ndani ya mume, mauti ingie kwenye biashara, mauti ingie kwenye mashamba, mauti ingie kwenye mifugo. Yaani sio tu kwamba anatafuta aseme uongo, natafuta kuua, natafuta msiba hapa, nataka kuweka kifo. Utaona ni vitu vidogo, lakini katika ulimwengu wa roho hakunaga vitu vya kupuuzia. Ndio maana shetani akiingia anamaanisha kufanya nayo yafanya. Kumbuka, haingii peke yake, anakuja na ufalme wake, anakuja na mamlaka yake. Uhalali wa saba. Uhalali wa saba ni ardhi ambayo ina mauti ndani yake. Ardhi ambayo ina mauti ndani yake, ndani na nje ya lile eneo. Lakini pia uhalali huu huwa unatokana na ibada za mila au ibada za uchawi zinazohusisha matambiko na mazindiko yaliyowekwa ndani ya ulimwengu wa roho wa ile ardhi. Matambiko na mazindiko kwa sadaka. Mambo mengi sana yanachimbiwa katika ulimwengu wa roho ardhi ile. Mauti inapata nafasi. Utafanya homework yako ya kusoma kitabu cha Hesabu sura ile ya 13 mstari wa kwanza mpaka wa 32. Mimi nautaka wa 32. Hesabu sura ile ya 13 mstari wa kwanza mpaka wa 32. Hii ni habari ya wapelelezi ambao Musa aliwatuma waende kuipeleleza nchi waweze kuingia kwa habari ya kumiliki na kutawala. Lakini kuna mambo walikutana nayo. Kitabu cha Hesabu 13, nipe mstari wa 32. Hesabu sura ile ya 13 mstari wa 32. Utaisoma hiyo habari vizuri. Hawa watu waliipeleleza sana nchi hii. Kuna mambo walikutana nayo. Kuna mambo walikutana nayo. No, Hesabu 13, wewe umenipa 3. Hesabu 13 mstari wa 32. Wale wapelelezi baada ya kuipeleleza ile nchi walikuja wakasema maneno yafuatayo. Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya nchi ile walioipeleleza. Wakasema, ile nchi tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi inayowala watu, ni nchi inayowala wakazi wake, na watu wote tuliowaona ndani yake ni watu wakubwa mno, ni watu warefu mno. Ngoja nikusomee Kiswahili kile cha kawaida. Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya nchi ile. Nchi manake ardhi yenye mipaka halali ya kiumiliki. Walioipeleleza manake walichunguza, waliuliza, wakasema ile nchi, ile ardhi tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi, ni ardhi inayowala watu wanaoikaa, na watu tuliowaona ndani yake ni watu warefu mno. Kisha huko tuliwaona Wanefili, wana wa Anaki, waliotoka kwa hao Wanefili, tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, nao ndivyo walivyotuona sisi. Yaani wanaoisababisha ile mauti kwenye lile eneo. Ardhi yoyote ambayo ina mauti ndani yake, utajua tu huwa inakataa maendeleo kwa chochote unachokiweka. Hata kabla sijakwambia kemea, hata kabla sijakwambia pambana, ile ardhi inakataa. Ukipanda vinakufa. Ukianza ujenzi umalize ule ujenzi. Biashara zinakufa. Watu wanakufa kwenye lile eneo kabisa. Mawazo mabaya yanawaingia watu wanaokaa kwenye lile eneo. Iliyokuwa inaua, inakula watu ni nchi. Ni nchi. Kwa hiyo ardhi ina uwezo wa kukaa na mauti na kubebwa na ile roho ya mauti. Hapa napo panahitaji toba ya muda mrefu, kwa sababu ardhi ni pana sana. Ardhi ni pana mno. Kuna mahali nimewahi kuongea habari ya ardhi miezi miwili na nusu, topic moja, na sikumaliza. Na sikumaliza. Yaani nilianza mwezi wa kwanza, nikaenda wa pili, nikaweka na nusu. Baadaye nikamwambia mchungaji, kwa hii semina sasa inatosha. Kwa hiyo ardhi ni pana sana, ina vitu vingi. Na hapa ni mahali ambapo shetani aliwekeza sana. Sasa ukienda kukaa kwenye ardhi ya aina hii, ukufanya toba, Jiandae na mauti. Lakini pia kuna wakati watu wanawauliza, umehama kutoka wapi kwenda wapi? Anaambia mahali nilipokuwa nakaa sikuona hii shida, nimehamia mji huu nimekuta na hii shida. Nikamwambia huyu alihama eneo, alihama ardhi ambayo haina shida, akahamia ardhi yenye shida ndani yake. Hiyo ni namna pia ya kujua, ni namna ya kuchunguza, namna ya kujua na namna ya kuchunguza. Kuna ardhi watu wakikaa wanakufa tu, wanakufa tu, wanakufa tu. Ni nchi ina hiyo tabia ndani yake. Mistari ya toba ili tufanye toba sasa, nimalize semina hapa. Mathayo sura 26. Mathayo sura ile 26 na mstari wa 28. Mistari ya toba itakayokusaidia. Mathayo 26 na mstari wa 28. Biblia inasema, kwa maana hii ni damu yangu ya agano imwagikao kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Iko siri kubwa katika damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani, ina nguvu ya kuondoa dhambi. Sasa sikiliza, kwa nini watu wanashindwa kuacha dhambi? Kwa nini unashindwa kuacha dhambi? Kwa nini unatubu na kuanguka anguka? Baada ya ile toba, hukutumia damu ya Yesu kuiondoa ile dhambi, hukutumia agano la damu ya Yesu kuvunja nguvu ya ile dhambi. Hii ni damu yangu ya agano. Ndani ya damu ya Yesu kuna agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Jizoeze, baada ya kutubu ondoa ile dhambi. Utaanza kumwona huyu mtu anaacha. Kama alizini, mimina damu ya Yesu kwenye maeneo ambayo yanahusika na uzinzi, sehemu zote za mtu yule, wewe mmiminie damu ya Yesu. Simama naye kwa niaba katika ulimwengu wa roho. Baada ya hapo, sema na ile roho ya mauti, usirudi tena hapa, ninakuondoa kwenye viuno hivi. Nitasema mwenyewe amina. We mbona uondoi dhambi? Ukiona watu hawaachi dhambi bado wanaendelea, hamkutamka kuondolewa kwa dhambi. Ukimaliza kutubu, narudia tena, tamka kuondolewa kwa zile dhambi, hata kama ni nyingi kiasi gani. Sawa, tumeshakosea, sawa, msalaba bado uko, damu ya Yesu bado ina nguvu. Haleluya, haleluya. Mstari mwingine utakao kusaidia, kitabu cha Warumi. Warumi sura ile ya 5 mstari wa 12. Warumi sura ile ya 5 na mstari wa 12. Kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, kwa hiyo mauti ikawafikia watu wote kwa sababu wamefanya dhambi. Mmeona eh? Dhambi inaruhusu mauti kuingia. Jina la mauti anaitwa shetani mwenyewe na uharibifu wake na watendakazi wake. Ndio maana si vizuri sana kuendelea kukaa na dhambi, na huwezi kushinda dhambi kwa nguvu yako mwenyewe. Lazima ujizoeze kuitumia damu ya Yesu mara kwa mara, mara kwa mara, mara kwa mara. Ghafla ile kiu inaondoka, ghafla ile tabia inaondoka kabisa. Haleluya, haleluya. Yakobo sura ile ya kwanza mstari wa 5. Yakobo sura ile ya kwanza na mstari wa 5. Huu mstari pia utakusaidia. Dhambi unaona hapa Biblia inasema dhambi ilipoingia ilileta mauti. Yakobo 1 na mstari wa 5. Lakini mmoja wenu akipungukiwa na hekima na aombe dua. No, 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 no. Yakobo 1 mstari wa 5. Nikupe mstari mwingine. Warumi sura ile ya 5 mstari wa 14. Hebu nipe Warumi 5. Warumi 5 mstari wa 14. Lakini mauti ilitawala. Endelea kuandika notes zako. Mauti ilitawala tangu Adamu mpaka Musa, nao ikawatawala hata wao wasiofanya dhambi ifananayo na kosa la Adamu, aliye mfano wake yeye atakayekuja. Mstari wa 17. Nipe wa 17. Lakini no, 17. Kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja, zaidi sana wao wapokeao wingi wa neema na kile kipawa cha haki watatawala katika uzima Wa yule mmoja Yesu Kristo. Mauti inatawala. Kutawala manake kuwa juu ya, kumiliki juu ya. Mtawala lazima amiliki kwa ufalme wake, amiliki kwa mamlaka. Hapa utashughulika na utawala, utashughulika na umiliki, utashughulika na ufalme, utashughulika na mamlaka. Unapotenda dhambi, mauti inatawala juu yako, mapepo yanatawala juu yako, wachawi wanatawala juu yako. Anayekutawala wewe lazima uwe mtumwa. Biblia inasema atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Ghafla mnashangaa ni mauti tu, lakini inamtawala mtu. Yaani ukitawaliwa huna nguvu tena, huna mamlaka tena. Maana mtawala anafanya atakalo, anaongea aongealo. Ndio maana kwa nini wachawi wanatamba sana kwenye maisha yetu. Washirikina wanafanya wanavyovitaka. Yaani niko hapa, kwa nini wachawi wanakufanyia wanachotaka kufanya? Dhambi huwa inasababisha atawale. Dhambi uliyotenda na mauti ikaingia inamfanya kutawale. Mapepo yanakutawala, mashetani yanakutawala. Tutakapouondoa utawala wao, Biblia inasema vivyo hivyo na sisi tutatawala katika Kristo Yesu. Tutaondoa utawala wao, tutaweka utawala mwingine. Sasa umewahi kujiuliza, huyu mtu ana mauti ndani yake na ameenda kwa daktari anaumwa. Alienda na mauti akarudi na mauti. Yaani lile pepo linakuangalia tu, vile vipimo vinakuangalia tu. Kwa nini? Yupo pale, yuko pale. Unaingia kwenye operation na lile pepo limo mule ndani, limo mule ndani. Ndio maana msipoiondoa mauti ina nguvu ya kuua na kuleta ule msiba, ili we usifike kwenye malengo ambayo umejipangia yakiwa na uongozi wa kimungu ndani yake. Kuna wakati Mungu anaiheshimu mipango tulio nayo, alafu anaibariki ili uweze kustawi, kuchipua na kuchanua. Haleluya. Tusimame. Wewe ni sababu,
Hallelujah.
wewe ni sababu, wewe ni sababu ya mimi kuishi. Wewe,
Wewe ni sababu,
wewe Yesu,
wewe ni sababu,
wewe Yesu,
wewe ni sababu
oh,
ya mimi kuishi.
wewe ni sababu,
Wewe ni sababu,
wewe ni sababu Yesu,
wewe ni sababu,
ni sababu. Haleluya, haleluya.
ya mimi kuishi.
Wewe ni sababu Yesu,
Wewe ni sababu, wewe ni sababu, wewe ni sababu
wewe ni sababu, wewe ni sababu Yesu. Mwambie, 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 mwambie,
ya mimi kuishi.
wewe ni sababu,
Wewe ni sababu, wewe ni sababu, wewe ni sababu ya mimi kuishi.
wewe ni sababu, wewe ni sababu Yesu, ni sababu ya mimi. Wewe ni sababu,
Wewe ni sababu, wewe ni sababu, wewe ni sababu ya mimi kuishi.
wewe ni sababu Yesu. Haleluya. Oh, oh. Wewe ni sababu Baba, wewe ni sababu,
Wewe ni sababu, wewe ni sababu, wewe ni sababu ya mimi kuishi.
ndiyo maana ninaishi mpaka leo. Oh, wewe ni sababu,
Wewe ni sababu, wewe ni sababu, wewe ni sababu ya mimi kuishi.
ni sababu Yesu, kwa msalaba wako, kwa damu yako ishi. Ramandorobo sakarabasaka. Wewe ni sababu ya sisi kuishi. Ulienda msalabani kwa ajili yetu, ulienda msalabani kwa ajili yao, ulienda msalabani kwa ajili ya mama yule, ulienda msalabani kwa ajili ya baba yule, Wewe ni sababu ya yeye kwa nini bado anaishi mpaka leo hii, pamoja na changamoto zilizopo, pamoja na vita aliyonayo, lakini bado wewe ni sababu, bado umemshikilia, bado umemtunza, bado unamsamehe, bado unamrehemu. E Bwana, Biblia inasema na tuingie patakatifu pa patakatifu kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo ile ile iliyomwagika pale msalabani kwa ondoleo la dhambi. E Baba, ninaingia kwako, oh, pamoja na maisha yao, pamoja na maisha yangu, pamoja na familia zao, pamoja na familia yangu, pamoja na ukoo wao, pamoja na ukoo wa baba yangu na ukoo wa mama yangu, ninaingia kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaomba toba, ninaomba rehema, ninaomba msamaha. Mauti ina uhalali, shetani ana uhalali, waganga wake wana uhalali kwa watu hawa, washirikina wana uhalali, wameupata kwa njia ya dhambi tulizozitenda. Wengine wanashindwa kuacha dhambi, kumbe ile nguvu iliingia na mauti ndani yao, iliingia na mapepo, iliingia na wachawi, imeingia na nguvu za giza. Baba, ninaomba msamaha. Baba, ninaomba rehema. Tumetenda dhambi sisi na waume zetu, sisi na watoto wetu, sisi na wazazi wetu, sisi na mababu na mabibi, kwa sababu waliabudu, walikuacha wewe, wakaitumikia miungu mingine, wakaifuata miungu mingine. Oh, ghafla ghafla kwenye ile familia, watoto wa kike, watoto wa kiume, wazali wao waliowahi kuzaliwa, mama zao waliowazaa, baba zao waliowazaa, wanakufa kwa maradhi mabaya. Ninasimama, ninaomba toba. Omba toba. Haiwezekani na Yesu tuliye naye bado tunabeba vifo vya maradhi mabaya kwa sababu baba alimwacha Bwana, mababu na mabibi walimwacha Bwana. Hatuna wa kumlaumu e Baba. Kwenye familia kuna ibada za mila, kuna ibada za miungu, tumezaliwa tumezikuta, hatuna wa kumlaumu. Lakini ile roho ya mauti ambayo bado ipo, bado inawaua, bado inawachukua, bado inaweka, bado inaachilia vifo vya maradhi mabaya. Na simama palipobomoka katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho. Biblia inasema, nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayesimama mbele yangu mahali palipobomoka. Nasimama kwa niaba ya familia yangu, kwa niaba ya familia ya baba yangu na mama yangu, jioni ya leo, kwa damu ya mwana kondoo, nasimama kwa niaba ya familia ya mama yule na baba yule, alikoolewa, alikooa, endiribakandarabasa, endiribokoria mainda, handerebebebesa, hapandiriboshikaraba. Mapepo ya mauti uhalali wake unavunjika kwa toba hii. Mashetani, majini, uhalali wao na vifo vya maradhi mabaya na magonjwa ya maradhi mabaya vunjika kwa njia ya toba hii. Rehemu ya Bwana, samehe Bwana, mama yule aokolewe, baba yule aokolewe, familia waokolewe. Pepo la mauti, nguvu ya mauti, agano la mauti linalofanya kazi na wachawi, linafanya kazi na waganga, linafanya kazi na washirikina, linafanya kazi na mapepo na mashetani kwenye hiyo familia, kizazi cha kwanza, kizazi cha pili, kizazi cha tatu, kizazi cha nne. Leo hii, ewe mauti, enyi maradhi mabaya na magonjwa yenu na vifo vyenu, toka, chomoka ndani yao, toka kwenye hiyo familia, toka kwenye huo ukoo, toka kwa watoto wa kike, toka ndani ya watoto wa kiume, toka kwenye ardhi ya familia, toka, toka na maradhi yako mabaya, magonjwa ya kurithi, kansa ya kurithi, toka! Achia, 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 achia! Endelea. Hii si hali ya kawaida. Mauti ina uhalali, shetani ana uhalali, amekaa kwenye ule ukoo Amekaa kwenye ile familia, amekaa ndani yao, amekaa kwenye maisha yao, amekaa kwenye ule mji, katika damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Hiyo laana inakuachia, maradhi mabaya yanakuachia, hayo magonjwa ya kurithi yanakuachia. Taja kama unayakumbuka, yaambieni toka. Mauti iko kwa njia ya uzinzi, ukahaba, umalaya, zinaa. Anaishi bila ndoa ya Kikristo, na wengine wako ndani ya ndoa za Kikristo lakini hawaachi michepuko. Mauti imeingia, shetani ameingia, mauaji ameingia, laana imeingia, mapepo yameingia. Pambana, pambana, pambana! Toka! Toka kwenye viuno, toka kwenye miguu, toka kwenye njia zao, toka kwenye uchumi wao, toka kwenye miili yao, toka kwenye nafsi zao, toka, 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 toka. Uhalali wako ninauondoa, mahali pako ninapaondoa, sauti yako ninaiondoa, njia yako ninaiondoa, makao yako ninayaondoa, laana yako ninaiondoa, vifungo vyako ninaviondoa. Tumekugundua uliingilia kwenye uzinzi, sasa tunakuondoa, sasa tunakufukuza, sasa tunakutoa, sasa tunakuangamiza, sasa tunakushughulikia kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo. Toka! Na dhambi yako tunaiondoa, na utawala wako tunauondoa, na mkataba wako tunauondoa, na umiliki wako tunauondoa. Mahali ulipokaa, mahali ulipojificha, achia. Mauti ipo kwa dhambi ya uongo. Toka! Damu ya Yesu. Kwa yeyote aliyewahi kusema uongo, anaendelea kusema uongo, mauti imechukua nafasi. Mauti ina uhalali, mauti inazo njia, mauti ina malango. Jina la mauti anaitwa Ibilisi Shetani, pamoja na wachawi wake, pamoja na waganga wake, pamoja na washirikina wake, pamoja na wachawi wake, pamoja na msiba wake, pamoja na laana yake. Aliingilia kwenye dhambi ya uongo. Kwa damu ya Yesu, toka! Ndivyo tunavyomwondoa. Toka, toka! Mauti ni roho ya kifo. Toka! Inayokuja kuua, toka na kuondoa uhai wa mtu, toka uhai wa vitu vyake, toka uhai wa uchumi wake, toka uhai wa mafanikio yake, toka. Ndivyo tunavyomuondoa kwa damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani. Pepo la uongo na mauti yake, toka ndani ya mume wake, toka ndani ya mke wake, toka ndani ya watoto wake wa kike, watoto wake wa kiume, toka, toka ndani ya mke wake, ndani ya mume wake, ndani ya baba yake, ndani ya mama yake, ndani ya watoto wachanga, toka, achia. Endelea, endelea, endelea. Mauti ipo kwa dhambi ya utoaji wa mimba, aliyempa mimba na aliyetoa mimba, mauaji ya kikatili, mauaji ya kinyama, mauaji yasiyokuwa na huruma. Ghafla na wewe unashangaa, ile mauti haikuhurumii, inaua kila kitu ulicho nacho. Baba, ninaomba toba kwa kila mmoja aliyewahi kutoa mimba na aliyempa mimba, siku aliyotoa mimba kwenye ile ardhi ya Bwana, haijalishi ametolea wapi, nasimama kama kuhani kwa ajili yake. Rehemu e Bwana, samehe e Bwana, kwa mama yule, kwa baba yule, kwa kaka yule, kwa dada yule. Ewe mauti, kwa sadaka hii, kwa toba hii, hauna uhalali. Achia tumbo la uzazi. Toka, toka. Mauti inayofuatilia watoto wako, kila akibeba mimba zinaharibika.
Mimba hazifiki miezi 9. Pepo la mauti unayeua watoto tumboni, unayeua watoto waliozaliwa, toka! Damu ya Yesu ni moto, teketeza, angamiza kabisa kwenye miili ya wamama, kwenye viuno vya wababa. Mauti tumekugundua, mauti tumekutambua, achia, toka na waganga wako na wachawi wako na malango yako na njia zako na mahali pako na makao yako. Mwachie huyo msichana, achia hilo tumbo, achia hiyo damu, achia maisha yake, achia, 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 achia kwa damu ya Yesu Kristo. Kazana, ndivyo tunavyoachiliwa. Toba peke yake ndio inamwondolea uhalali. Amekaa miaka mingi sana, ametawala, ameua anavyotaka. Oh, ana uhalali. Uhalali wake tunauondoa, nguvu yake tunaiondoa, vifungo vyake tunaviondoa, kazi yake tunaiondoa. Achia watoto, achia damu, achia uchumi, achia ndoa, achia tumbo la uzazi, achia wewe mauti, toka! Ribobobosika, riboboboshaka. Hiyo ni roho ya mauaji, tena ni mbaya. Riboboboshaka, ribobobosenderebesa. Walali wake kwenye ardhi, walali wake kwenye tumbo, walali wake kwenye miguu, walali wake kwa mume wako, walali wa yule aliyempa mimba, walali wake, walali wake ninauondoa kwa nguvu ya damu ya Yesu Kristo, ile ile iliyomwagika pale msalabani, ninaiachilia ndani ya mama yule, ndani ya dada yule, ndani ya familia, ndani ya ile ardhi, katika ulimwengu wa roho. Wewe mauti, uhalali wako umeondolewa kuanzia leo. Hautamtesa tena, hautaua tena, hautaharibu tena, hautawatesa tena, hautawafuatilia tena. Toka! Rimamomosi. Hey. Endiribobosi. Endiriboribosaka. Endiribobobobo. Rehemu e Bwana, rehemu e Bwana. Samehe Yesu, samehe Yesu, samehe Yesu. Wengine wametoa mimba nyingi. Samehe Baba, samehe Baba, rehemu e Bwana. Ndio maana hajui kwa nini ana mateso, hajui kwa nini anateseka, hajui kwa nini anaandamwa. Kumbe baada ya kuokoka hakuiondoa ile dhambi. Ewe dhambi ya mauaji, ya utoaji wa mimba, toka, achia, toka, achia maisha yao, toka na usirudi tena. Rimandorobosaka koriandarabasaka. Mauti ipo, ina uhalali kwa sababu ya chuki, magomvi, hasira, kutokusamehe. Pepo la mauti limeingia. Amchukiaye ndugu yake ni muuaji, amchukiaye mume wake, amchukiaye mke wake, amchukiaye dada, kaka, baba, mama. Chuki kwenye familia, kwenye biashara, shuleni, ofisini, kazini, kwa wakulima, wafanya biashara. Roho ya mauaji, roho ya mauaji imeingia kwa njia ya wivu, kwa njia ya chuki, kwa njia ya magomvi, kwa njia ya hasira, kwa njia ya kutokusamehe. Ewe mauti, toka! Nguvu yako ninaivunja ndani yao. Nguvu yako ninaivunja ndani yao. Nguvu yako ninaivunja ndani yao. Vunjika, toka. Vunjika, achia. Vunjika, toka. Vunjika, achia. Ndani ya mke wake, ndani ya mume wake, ndani ya familia, ndani kazini, ndani ya watoto, ndani ya ndugu. Toka, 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 toka. Damu ya Yesu inavunja uhalali wake, inavunja nguvu yake, inavunja kazi yake, inavunja nguvu yake, inabomoa malango yake, inabomoa njia zake na kuziondoa kabisa katika damu ya Yesu Kristo. Familia zote Zenye historia ya mauaji, kujinyonga, kunywa sumu, kujiua, kila mara anaweza kujiua tu. Na achilia damu ya Yesu Kristo. Ewe mauti, kwenye hiyo familia ondoka, kwenye huo ukoo ondoka, kwenye hiyo nyumba ondoka, kwa huyo baba, kwa huyo mama. Leo ni mwisho wako, leo ni mwisho wako. Damu ya mwana-kondoo inaondoa nguvu yako, inaondoa uhalali wako, inaondoa kazi yako katika ulimwengu wa roho, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu Kristo. Toka katika jina la Yesu. Sema kwa damu ya Yesu, ewe mauti uliyepata uhalali kwa njia ya dhambi hizi zote, tena ukapata uhalali na wachawi wako na waganga wako na washirikina wako, kuanzia leo, ewe mauti, toka, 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 toka kwa damu ya Yesu, toka. Endelea, endelea, endelea. Toka na njia zako, toka na njia zako, toka na mateso yako, toka na uharibifu wako, toka na magonjwa yako, toka na wachawi wako, toka na waganga wako, toka na washirikina wako, toka na umaskini uliomwekea, toka na madhabahu yako, toka na msiba wako, toka na kifo chako, toka na maumivu yako, toka na magonjwa yako, toka na kifo chako, toka na makaburi yako, toka na majeneza yako, toka. Ikapande rebe shika shandira bakandaya manda apandira bakondorobosa. Toka na njia zako zote, toka na malango yako yote, toka, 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 achia kila kitu cha maisha yao, toka, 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 toka na vifungo ulivyokuja navyo, toka na laana uliokuja nayo, toka na mauaji uliokuja nayo, toka na kilio ulichokuja nacho, toka, achia maisha yao. Achia, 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 achia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Sema kwa damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani, roho ya mauti na uharibifu iliyotumwa, iliyoandaliwa, iliyotengenezwa, inayonifuatilia, inayonitangulia, inayonifahamu, inayonijua, inayotembea ndani yangu, inayoishi ndani yangu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu, roho ya mauti toka, niachie. Roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti inayotenda kazi na wachawi tunaiangamiza. Roho ya mauti inayotenda kazi na waganga tunaiangamiza. Roho ya mauti inayotenda kazi na washirikina na warogaji, watu wasiokupenda kwenye ukoo wa baba, kwenye ukoo wa mama, majirani, alikoolewa, alikooa, marafiki wabaya bila wewe kujua, na mapepo yao na mashetani yao, toka! Tunavunja kabisa, tunavunja kabisa hiyo roho ya mauti iliyotengenezwa, iliyotumwa, iliyoletwa, iliyoandaliwa, iliyopangwa. Vunjika, bomoka, haribika, poromoka, ondoka, achia, vunjika, poromoka, vunjika, poromoka. Roho ya mauti, roho ya mauti na wachawi wake tunaiangamiza, na waganga wake na washirikina wake tunawaangamiza, na warogaji wote tunawaangamiza. Achia maisha yao, toka! Bado, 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 kazana, bado kidogo tunamaliza, bado kidogo tunamaliza. Achia kariboshika kenderebesaka, kwa damu ya Yesu Kristo tunaiteketeza, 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 tunaiangamiza, Tunaiporomosha, tunaivunja, tunaiondoa. Ondoka na vitu vyako, toka, toka. Ramandorobo shakaraba, ramandorobo shekerebe, lamandorobo shenderebe, riamaitarabako, riamaiterebesa, apandiriboko, opondorobosa, apanderebekoria, indaramandara, apako, esheke, andiribokoria, katika damu ya Yesu Kristo. Vunjika kabisa, bomoka kabisa, achia kabisa, katika damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Sikiliza kidogo. Neno la Bwana linasema kwenye kile kitabu cha Yohana 5:24, amini amini nawaambia, yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka kwenye mauti na kuingia katika uzima. Kutoka kwenye mauti. Toa kila kitu, kitaje kimoja kimoja ulicho nacho. Amen. Sema kwa damu ya Yesu, kwa nguvu ya neno la uzima, kuanzia leo hii natangaza, natoka kwenye mauti. Mwili wangu, moyo wangu, nafsi yangu, jina langu, kila kitu nilicho nacho, natoka kwenye mauti. Endelea, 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 endelea. Jitamkie kutoka. Jitamkie kutoka. Tamkia jina lako. Tamka kutoka. Tamka majina ya watoto wako. Tamka, tamka, tamka. Mwambie Esther, toka kwenye mauti. Ebeneza, toka kwenye mauti. Toka. Taja jina la mama, taja jina la baba, taja jina la dada, taja jina la kaka. Bado, bado, bado. Mbona unaomba kizembe? Kazana, kazana, kazana. Kama una magari, sema na magari. Kama una nyumba, sema na nyumba. Sema na figo, sema na utosi, sema na akili, sema na uso, sema na macho, sema na mdomo, sema na pua, sema na meno, sema na ulimi, sema na koo, sema na shingo, sema na ngozi, sema na nywele. Toka kwenye mauti sasa hivi. Toka kwenye mauti sasa hivi. Endelea, endelea, endelea. Sema na makucha, sema na kitovu, sema na tumbo la uzazi, sema na tumbo la chakula. Toka kwenye mauti. Endelea, endelea. Sema na mirija ya uzazi, sema, sema na nyonga, sema na viuno, sema na mbegu za uzazi, sema na tendo la ndoa, sema na kifua, sema na mbavu, sema na mapafu, sema na kongosho, zungumza na bandama, sema na moyo, sema na ufahamu, sema na mawazo, sema na ini, sema na figo, sema na uchumi wako, sema na hiyo biashara, sema na hilo shamba, sema na ng'ombe, zungumza na kuku, zungumza na mbuzi, zungumza na viuno, zungumza na viungo vya mwili, zungumza na miguu yako, sema na mapaja yako, sema na magoti, sema na mikono, sema na mifupa, sema na damu yako, sema na siku zako za kuishi, sema na mgongo, pingili za ugongo za mgongo, uti wa mgongo, sema na chembe chembe za damu, sema na visigino, viganja vya miguu, sema na vidole vya kwenye mikono, vya kwenye miguu, sema na sura yako. Toka kwenye mauti kuanzia leo. Toka kwenye mauti kuanzia leo. Shetani achia, wachawi achia, wameshatoka, hamwezi kuwashikilia tena, hamwezi kuwang'ang'ania tena. Hiyo nguvu inavunjika, hiyo nguvu inaharibika, hiyo nguvu inabomoka, hiyo nguvu inaondoka kuanzia leo. Toka, toka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Sema kwa damu ya Yesu, kwa toba hii Bwana. Sema kwa damu ya Yesu, kwa toba hii sasa nina uhalali Nasimama juu ya wachawi, waganga, washirikina, mapepo, mashetani yaliyotawala kwa njia ya mauti. Kuanzia leo utawala wa mauti ninauondoa kabisa, ninauvunja kabisa, ninauharibu kabisa. Haya, endelea, endelea, endelea. Mauti huwa inatawala, mauti inamiliki, mauti inatawala, mauti inamiliki. Leo hii utawala wao tunauondoa, tunauvunja, tunauharibu, tunauangusha, na wachawi wao na waganga wao na washirikina wao walitawala. Muda wa kutawala umeisha. Kuanzia leo, wewe mauti, enyi mapepo, enyi mashetani, enyi waganga, enyi washirikina, hamtatawala maisha yao, kazi yao, ndoa zao, miili yao, mioyo yao, nafsi zao, maisha yao, maono yao, vitu vyao, watoto wao, waume wao, wake zao, mchumba wake, familia na ule ukoo, hamtatawala tena. Haya ni maombi, kazana kuomba. Ondoa utawala wao, ondoa ufalme wao, ondoa umiliki wao, ondoa kazi yao, ondoa nguvu yao. Wametutawala yatosha, tumekuwa watumwa yatosha, tumezika yatosha, wamefanya wanachotaka. Leo ni mwisho, leo ni mwisho. Kataa kutawaliwa, kataa kumilikiwa, kataa, kataa hiyo roho ya mauti. Iambie kuanzia leo hautamiliki, hautatawala. Falme wako umedondoka, umeharibika, umevunjika, umeondolewa kabisa kwa damu ya mwana kondoo. Tawala wako umeondolewa, ufalme wenu umeondolewa, umiliki wenu umeondolewa, mamlaka yenu imeondolewa, nguvu yenu imeondolewa kabisa, imevunjika vunjika, imebomoka bomoka, imeharibika haribika, imeondolewa kabisa, imeanguka kabisa. Kuanzia leo mauti haitatawala, wachawi hawatatawala, waganga hawatatawala, misiba haitatawala, magonjwa hayatatawala, hawatamiliki, hawatatawala katika damu ya Yesu Kristo. Ikarama saka yapa apandira bashekete apandara makandiro bokora rebeshe keteremenda apandira bakande rebesika shondo robosaka rabasaka, kwa damu ya Yesu. Wakorinto wa pili mstari wangu wa mwisho, sura ya 4 mstari wa 12. Kamata sadaka yako. Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 12. Biblia inasema, basi angalia ubao mwalimu, soma. Basi hapo mauti hufanya kazi ndani yenu. Rudia tena, ongeza sauti. Hapo mauti hufanya kazi ndani yenu, bali uzima ndani yenu. Maana yake mauti ikiingia huwa inakaa ndani, inafanya kazi ya kuua. Mauti ni pepo la ajabu sana. Eneo lake kubwa lazima liishi ndani, likae ndani, na kule ndani yamekaa na mapepo yake na wachawi wake. Laiti Mungu angelikupa macho ya kuona ungeshangaa. Ungewaona na wachawi, ungewaona na waganga wamekaa kwenye mifupa, wamekaa kwenye mgongo, wamekaa kwenye ini, wamekalia mirija ya uzazi. Anapimwa, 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 anaonekana hana tatizo, lakini mbegu za uzazi hazifanyi kazi. So alisema akiolewa hazai. Amekaa ndani ya ardhi, amekaa ndani ya nyumba, anaweza akakaa ndani ya vitu, yumo ndani. Na hapa tunataka tumuondoe ndani kwa dakika chache kwa njia ya sadaka. Amen, amen. Simama, sema: Bwana Yesu, kwa sadaka hii jioni ya leo, sasa hivi ninaachilia damu ya Yesu mahali popote mauti imekaa ndani, mauti imejificha ndani yangu, ndani ya vitu vyangu, ndani ya mwili, ndani ya uchumi, kila mahali napeleka damu ya Yesu. Sadaka hii naichanganya Na damu ya Yesu Kristo ile ile iliyomwagika pale msalabani. Ewe mauti, ewe mauti, shetani mlaaniwa na mashetani yako na majoka yako na wachawi wako na washirikina wako na misiba yako na vifo vyako na magonjwa na mateso, toka ndani, toka ndani, toka ndani, toka, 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 toka ndani yao. Nataka kuona watu wanasema toka ndani, toka ndani ya kifua, ndani ya matiti, ndani ya kitovu, ndani ya nyumba, ndani ya nywele, ndani ya akili za watoto, ndani ya figo, toka ndani. Bado, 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 kazana, kazana, acha kuomba kizembe.
Kazana kuomba, kazana kuomba, muondoe huyo adui kwa jina la Yesu Kristo. Wewe shetani, tunakuondoa ndani ya mifupa kwa jina la Yesu Kristo. Toka ndani ya hilo shamba, tunamuondoa huyo roho ya mauti aliyokuja na mwaliko wake. Enyi mapepo, toka ndani. Enyi wachawi, toka kwenye hizo akili, kwenye hilo darasa la huyo mtoto, toka ndani ya masomo, somo la geography, somo la Kiswahili, toka ndani, mtoe, chomoe, chomoa kwenye mifupa, chomoa kwenye tumbo la uzazi, anatoka ndani, tunamtoa, tunamtoa. Aliyekuja na ugonjwa wa kensa, tunamtoa ndani ya huo ugonjwa na mapepo yake. Shetani mwenyewe, huyo joka anaondolewa ndani yetu. Toka kwenye hiyo familia, anaondolewa ndani. Toka, toka, toka ndani, toka, toka ndani ya nyumba, toka ndani ya mifupa, toka ndani ya ngozi, toka ndani ya hizo nywele zinazoharibika, toka kwa jina la Yesu Kristo. Mtamkie kutoka. Wewe shetani, wewe leo unatoka, leo unatoka, unatoka kwa mtoto, unatoka kwa jina la Yesu Kristo, unatoka kwenye hiyo ardhi ulioshikilia, uliomilikishwa kwa miungu, tunakutoa, tunakutoa na mauti yako. Toka ndani, toka ndani ya figo, toka ndani ya bandama, toka ndani ya moyo, moyo wenye tundu, toka ndani, toka, toka kwa jina la Yesu. Umeleta pressure, toka, toka, kusanya ulichoweka, kusanya mapepo, kusanya wachawi kwa jina la Yesu, toka ndani kwa jina la Yesu Kristo. Tangaza kutoka, tangaza kutoka kwa sadaka yako na damu ya Yesu. Fanya vita, imtoe, toa huyo adui, toe kwenye malango ya kazi, toka ndani ya hiyo biashara, toka ndani ya hiyo ofisi. Wewe joka, toka, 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 toka ndani ya vyeti vya kazi. Unaomba kazi upati, mtoe huyo joka kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu.
Sikilize kidogo. Ndio, ndio. Hawezi kukaa tena, hawezi kuingia tena, hawezi kurudi tena kuanzia sasa. Nilitaka nimalize kwa kufunga. Roho Mtakatifu akaniambia shughulika na wachawi kwenye ule mtaa. Shughulika na wachawi kwenye ule mtaa. Sema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, jioni ya leo, sasa hivi naenda kwenye mtaa wangu na damu ya Yesu. Walipokaa wachawi, wanapoishi, wanapolala, kwenye miili yao, kwenye miungu yao, kwenye uganga wao, kwenye madhabahu yao, jioni ya leo, damu ya Yesu, fanya vita, fanya vita na wachawi wanitesao. Fanya vita, fanya vita, fanya vita, fanya vita. Iambie fanya vita, fanya vita na wachawi wote, wa kike, wa kiume, wakubwa kwa wadogo. Damu ya mwana-kondoo, fanya vita, pigana nao, fanya vita, pigana nao, fanya vita, pigana na wachawi, pigana na waganga, washirikina, mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba, balozi kwa balozi, kata kwa kata, eneo kwa eneo. Oh, damu ya mwana-kondoo, fanya vita, fanya vita, fanya vita, fanya vita, fanya vita, pigana, Lazima aondoke, lazima afe, lazima aangamie kabisa. Kandorobo shakaraba, kandorobo shenderebe, kandorobo rindaraba, kandiribo, kandaraba, anderebesa, kandaraba shaka. Mapepo yake yanapigwa, uganga wake unapigwa, kichwa chake kinapigwa, mwili wake unapigwa, miungu yake inapigwa, madhabahu yake inapigwa, nyumba yake inapigwa, kazi yake inapigwa, biashara yake inapigwa. Hiyo damu itashindana naye, hiyo damu itapambana naye, hiyo damu itashughulika naye. In the name of Jesus, katika damu ya Yesu. Sema kwa damu ya Yesu. Malaika Mikaeli, teremka kwenye huo mtaa na upanga wa Bwana jioni ya leo. Ewe upanga wa Bwana, angamiza wachawi, angamiza waganga, angamiza mapepo, angamiza walogaji wote, angamiza. Haya, peleka upanga wa Bwana. Mikaeli wameshuka kwenye huo mtaa, kwenye hiyo nyumba, kwenye madhabahu zao. Anza kuona huo upanga unafyeka, unaua, unachinja, unakata, unafyeka, unaua, unachinja. Pitisha upanga wa Bwana, pita kwenye kichwa, pita kwenye mbavu, pita kwenye miguu, pita, pita kwenye mikono yao, toboa macho yao, toboa vichwa vyao, toboa viuno vyao, kata miguu yao, kata shingo. Acha kuwaonea huruma. Wewe mbona hawajakuonea huruma? Bado. Panga wa Bwana, fanya vita. Waambie fanya vita, chinja kabisa, ua kabisa, angamiza kabisa, asibakie hata mmoja wao. Yatosha, yatosha, tumelia yatosha, tumeharibikiwa yatosha, kila kitu kinakufa, kila kitu kinaharibika kwa ajili yao. Pambana, panga wa Bwana, angamiza, fyeka kabisa. Mikaeli pita, tunapita na majeshi ya Bwana ya vita kwenye nyumba zao, kwenye huo mtaa, kwenye hilo eneo. Kandaraba shaka, ewe bibi wa mambo ya uganga, ewe baba wa mambo ya uganga, enyi wachawi, enyi waganga, enyi washirikina, upanga unapita, panga wa Bwana unafyeka, unachinja, unaua, unaangamiza, unafyeka, unachinja, unaua, unaangamiza mioyo yao, kazi zao, nguvu zao, madhabahu zao, uganga wao, katika jina la Yesu. Kila mauti waliotubebesha, kila mzigo waliokubebesha, tunamgeuzia akabebe yeye, tunamgeuzia aondoke nao, tunamgeuzia aende nalo. Shimo walilolichimba ili wewe ufe, anaanza yeye kwanza, wewe hautakufa katika jina la Yesu. Hayo mashimo watatumbukia wao, hayo majeneza yatawabeba wao, yatawazika wao, katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mpe Yesu makofi ya shangwe. Tunakushangilia Jehova, tunasema unastahili, hakuna aliye kama wewe, mfalme wa falme, jemedari wa vita, mwenye nguvu zote, mwenye uweza wote. Tunapokea majibu ya maombi yetu kwa ushindi, kwa shangwe. Ninatamka uzima, ninatamka afya, ninatamka kustawi, ninatamka kuchipua katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Mungu wetu, wewe ni mwaminifu, wewe ni mwenye nguvu, wewe ni mwenye uweza wote, katika jina la Yesu. Heshima na utukufu ni za kwako.